Hapa si wa serikali. Kama we si wa serikali ya Kenya, unafaa kuwa Uganda. So kila mtu hapa ni mtu wa serikali ya Kenya. So Mr. Speaker, tukianza, kuna kiongozi alikuja akasema wale watu wanasema two term ama kama rais ataomba kura. Ukweli ni kwamba hakuna mtu rais atapigia magoti ndiye ampatie kura, na hakuna mtu yoyote mwenye anatoka sehemu yoyote ya hii Kenya rais ataweza pigia magoti ndiye ampeleke kwake. Murang'a ni Kenya na watu wa Murang'a walichagua William Samoei Ruto in 2022 na wataenda kumchagua 2027. Kama kuna mtu anafikiria kuna mtu mwingine anaenda kuchaguliwa hapa Kenya, hiyo ni ndoto ya mchana. Huwezi kuwa unatoka sehemu moja kwenda ingine ukiambia watu tunataka ikuwe one term na uambii ukiwa one term utafanya nini? Because kusema one term ni rahisi, Speaker. Hata wewe sasa ukiambiwa useme one term, kusema ni rahisi. But why are you saying one term? Na watu wote wanasema one term, watu wanapinga William Samoei Ruto saa hii ni wale watu wamefutwa kazi ama wenye wameshindwa mahali watapeleka siasa yao. Tukianzia na Rigathi Gachagua Geoffrey ni mtu amefutwa kazi. Muturi ni mtu amefutwa kazi. Kalonzo Musyoka ni mtu kazi ilikosa. Matiang'i ni mtu kazi ilikosa. So hao watu wote wanapinga rais kwa sababu of their self interest. Si ati wanampinga that rais is not doing the right thing. By the way, the sitting president ndiye peke yake anajaribu kufanya the right thing. Na hakuna kitu geni Rais Ruto anafanya, anajaribu kufanya vile zile vitu Uhuru Muigai nini alifanya na akashindwa.
Mpaka pesa ya kutumika kwa State House anatumia venye Uhuru alitumia.
Uhuru Muigai Kenyatta alijaribu kujenga nyumba akashindwa, ndio William anang'ang'ana nayo sasa hivi, Mr. Speaker. Uhuru Muigai Kenyatta alijaribu universal health care Machakos, Nyeri, Kisumu. Baada ya miezi 3 akafunga akaenda nyumbani, Mr. Speaker. Ndio hii inajaribu kufanywa sasa hivi, Mr. Speaker. Uhuru Muigai Kenyatta alijaribu kuosha Nairobi River. Tulikuwa hapa.
Sasa imeoshwa.
Akabomoa nyumba ingine ya Mutaria hapa hapa Timol, akapigiwa kelele akaachana nayo. Saa hii mnaona zikibomolewa, Mr. Speaker. So there is nothing new here. Chenye anajaribu kufanya is trying to correct chenye hakikufanyika wakati wa 2022 na huko nyuma. Utasikia watu wakisema hapa, kuna kiongozi amesema hapa mambo ya SHA. Ati SHA haifanyi kazi. Wale watu wote wamelala Mama Lucy, kwani wao ni waenda wazimu? Kuna sahi watu Kenyatta, kuna watu Nairobi West, kuna watu hapa Mama Lucy. Hao watu wanatibiwa na nini? Hao watu wanatibiwa, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, kuna kiongozi huko anatusi watu.
Nimemuona.
Na bahati mbaya ni kabila yangu. Na uwasimu ya nyumbani wacha nyumbani, wacha kuleta Nairobi. Hapa tuko Nairobi, mkumbushe tuko Nairobi, tuko Mukuru Njenga. Hapa sio Mawawa. So Mr. Speaker, kuna vitu zingine Wakenya watajua kwa ukweli. Hauwezi simama hapa mbele useme SHA haifanyi. NHIF ilikuwa inatibu Wakenya milioni 7. Milioni 7 ukidivide by 60 million people, hao ni Wakenya wangapi? Per ward. Hata hapa utaweza pata wale watu walikuwa wanatibiwa, they are less than 1,000. Hii ward yote. So hii ward yote 1,000 people, huwezi sema ati ilikuwa inatibu Wakenya na ilikuwa inatibu Wakenya milioni 7 na we are 60 million. And hata wise, kuna watu hapa hatujui kitu tunaongea mbele ya watu. 60 million people, it cannot be equivalent to 7 million people cannot be equivalent to 60 million people. Tuambiane ukweli. Saa hii huwezi simama uambie watu ati Kenya hakuna kitu inafanyika. The only problem ni vile wewe ukipanda gari ukifika town unaingia country bus, unapanda gari ingine unateremka. Hujaienda hata through Mombasa Road. Ende hapa useme hakuna kitu inafanyika. There's something which is going on in this country. Huwezi simama mahali useme ati Kenya imesimama hapa na wewe ni mwalimu. Walimu wako na haki ya kutetea mambo ya SHA. Nikimalizia Mr. Speaker, Walimu wanakatwa mara mbili, wanakatwa ile pesa tunakatwa ya 2.75 na wanakatwa ile medical allowance walipatiwa. Hakuna mtu analipa pesa ya SHA mingi kuliko kama mwalimu hapa Kenya, kifuatiliwa na MP na watu wengine. So walimu wao sahii wakisema wanataka better cover, they have a reason why they are saying they need a better cover. Na serikali haijakataa na imesema itawapatia. So usikuje hapa mbele kusema hii serikali ifanyi kazi. Serikali inafanya kazi. Na hii serikali inaenda kuchaguliwa 2027. Hakuna serikali itachaguliwa kwa kutetea, kwa kusema watu waendelee kuishi kwa umasikini. Hii tabia, Mr. Speaker, William ndiye anaenda kumaliza. Watu wanaishi kwa mitaa kama hizi wanajulikana kwa vitu tatu peke yake. Being hired to be goons. Wakati wa siasa peke yake ndio wanasiasa wanakumbuka kuna watu wanakanga njenga. Ya pili, siku ya kupiga kura. Ya tatu, kwenda rally kama ya Kisumu. Hapo tu ndio mnakumbukwangwa tu. Hata wanasiasa hawa wanafaa suti hapa kukuja kuwaambia wanataka kura hapa. Wakati wengine wameikuja before 2027. Kuna mtu ameikuja hapa mbele asema anataka kura, akuje kuwajua, anakujanga wakati kura sime, na ukimuuliza mahali anaishi ajui hapa. Anakuni hapa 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 hapa. Hii nyumba hapa, hii mzuri. Oh, ukikuni hapa kwa mtaro. Na that is the same person unatetea hapa mbele ukisema ule mtu anakuambia hatuhitaji nyumba. Si kuna viongozi wanakuja hapa wanawasema ati Wakenya hawahitaji nyumba, wakuje tuishi hapa na hao ndio tujue hawahitajangi nyumba. So mtu asikuje hapa mbele kusema kitu kwa sababu amepatiwa hii mic. Hii mic ni rahisi kuongea, utasema Ruto ni one term, Ruto ni two term. Kuna watu wengine hapa wanawadanganya ati kura za 2027 mtaongojea State House. Ati huko ndio majibu mtapatiwa. State House. Mimi wacha nimalize nikiwaambia. Mimi leo nimefurahia Kisumu Sifuna hajapigwa kitu. Sijui kama amepigwa. Lakini Wakenya wamekuwa wakomavu. Wacha Sifuna aende Kisumu apige kampeni yake. Akuje Nairobi apige kampeni yake. Ako na right yake. Hata William aende Kisumu apige kampeni. Aende kila mahali. Na wacha kila Mkenya atembee mahali popote aulize kura. Mtu kama Samuel Atandi ni mtu anafaa viboko. Haezi sema ati hakuna mtu hafai kukuja hapa Kisumu. Kisumu sio yake. Na hakuna mtu hapa Kenya anafaa kuambia Mkenya mwingine mahali hafai kwenda. So kama kuna mtu anapanga mtu mwingine apigwe akienda mkutano mahali, huyu ni mtu anafaa kiboko na risasi. Kama huyu Samuel Atandi anafaa viboko, Mr. Speaker. So wacha kila Mkenya aende mahali popote aulize kura. Lakini na wewe ukienda mahali usitishie watu mahali unaenda kupiga mkutano. Ati unapanga next week, still unatishia watu kutoka Nairobi, nitakuja hapo, nitawapiga, nitawafanyia nini? That is also wrong. Lakini haki ya Mkenya kwenda kila mahali, kila Mkenya aende mahali. Na tuishi na amani. Na wale watu mnatolewa hapa, mnaenda kupiga gari za watu mawe na kwenu hamna gari, achana na hiyo pusi. Ati umepatiwa 1000 unaenda kuongojea gari ya mheshimiwa mahali inapita, unapiga mawe. Hiyo ni ugaidi na ujinga. Wewe unafaa risasi. Kama kiongozi humtaki usiende kwa mkutano yake. Hata Rigathi Gachagua ile siku atakuja hapa, mimi siwezi kuja hapa. Kwa sababu akili yangu ya Rigathi Gachagua ingiani. Siwezi kuja mimi hapa. Hata William akikuja siwezi kuja. Uheshimu viongozi. Kama amekuja na umtaki, usiende mkutano yake. Kama unamtaka uende kwa mkutano yake. Lakini kuenda mahali unaenda kuimba one term na kiongozi amesimama mbele ni wa two term, wewe unafaa kiboko. Acha nimalizie hapo, Mr. Speaker. Wewe unafaa kiboko.